Bob. Walai, sina kwambia.
Ule mtu hawezi tembea na 30 shillings kwa mfuko ambao
Sasa ilikuwa
Cheki.
wacha kufanya hivyo.
nimweke pesa ndio nipate.
Tulia, tulia, unabonga mob, unabonga mob, unabonga mob. Buda kama ule hizi tembea na line peke yake bana.
Tulikuwa tunaongea na alikuwa anaongea na DJ Shiti.
Haya, sawa. Ulimpata na 30 bob na laini kwa simu. Tunaharibu, tunachoma hata picha kwa watu watatusikia, si ndio?
But hiyo ndio kweli. Mimi hakuna kitu nilipata.
Ndio ulimpata na kwa mfuko. Yeah.
Venye nililipa lodging, imagine my 300 hata unafaa unirudishie. That's the only man nilikuwa nayo.
Hiyo 30 iko wapi?
Iko wapi hiyo 30?
Hiyo 30 hiyo.
Mimi wasee, mi kwanza kitu ya kwanza mimi hii job mimi sijaipata challenge kubwa kama hiyo.
Salasa iko wapi?
Story ya Salasa msiniulize biashara sifanyi. Woi, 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 woi. 30 bob tu ndo nilipata kiwai, sijaipata challenge kubwa. Woi. Ushaigonga mtoto wa mtu na kiatu.
Cheki.
Ambo nani chips iko sawa?
Chips iko sawa?
Eh.
Ah, chips iko sawa. But
Wait a minute. Is you? Wewe si ndio ule ndovu mkuu? Itabidi wanijue. Ah, ah, ah. Yes you. Ah, congratulations. Ndovu ni kuu. Ah, ah, ah. Ni lazima wanijue. Ah, ah, ah. Hey, yes you. How are you, sir?
Na appreciate manze.
I'm telling you, wewe na hiyo muziki yako ndovu mkuu uliimba mpaka nikasema my daughter will not even step on Thika Road, by the way. Toto wangu Mungu mmoja hata kanyaka Thika Road kwa sababu ni KU. Itabidi wakujue. Ah, ulituimbia message.
Kabisa. Kabisa.
Message, message went home.
Na ni God.
Otherwise sisi well, you are fine.
Tuna appreciate. Tuko poa kabisa.
Ah, Mungu ni mwema. Sasa unatupangia nini ingine?
Ah, vitu ni kalikali, vitu ni mob. Ni mtu
Uliojua utapatana naye siku
Na
mkue ready.
moja.
nauma ni moja tu. Muna struggle. Jambo sister.
Jambo, jambo, jambo customer, habari yako?
Uko salama?
Niko salama.
Sasa wape ile kitu ambayo wanahitaji wapewe haraka haraka. This boy is saved my life.
Uko na dongapi?
Kitu namaanisha ni uko Instagram.
Yes, I am on Instagram. Niko Instagram by the way, naitwa Mosoti, nimetoka America. United States of America, pale Minnesota, lakini sijasota. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuimba, lakini hiyo muziki yako ilinifika mahali nikasema wow.
Kabisa.
I was blown away.
Kabisa.
Eh?
Appreciate.
So I will invest in you.
Na appreciate.
Ninataka nikutolee hiyo ngoma moja at least useme utanikumbuka.
Na appreciate.
Lovely.
Na appreciate.
Oh, ndovu ni kuu. Yes you.
Na appreciate.
Amazing. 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 Aya, mnapewa nini? Mliitisha?
Eh,
Tulishaitisha. Sasa bajeti yetu hapa wote ni pesa ngapi?
1000.
1200.
2000.
2200 yote kwa jumla.
Ona customer bill ni
Bora hakuna hatuelewani.
4000
3500.
3500.
Yote plus yangu na yake amesema ni 4500.
5500.
5500. For the sake of you, I'm going to sponsor your song. I will pay 5,500. And I mean,
Alafu tunauliza ngoja, tulikuwa tunauliza nimesota.
yes, you. Hmm? Now I'm saying, I'm not me.
Sasa utaweka pesa ya nini? Chaja. Si uko na chaja? Kwa sababu ana sponsor msanii.
Niko nayo.
Uko na chaja ya nini? Type C.
Niko nayo.
Inatoka
Ah,
550.
560.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya, mashine ya kunyoa pia utaniwekea hapo ndani.
Chini ya kunyoa.
Alafu uko na zile top nini?
Ngoja kwanza.
Ndaangalia hapa ndani.
Fobe.
Fubu. Unaniwekea fubu hapo, alafu na baiskeli ya watoto pia utaniwekea hapo. Yote inakuja 15,300.
15,700.
So wali.
Alafu bado pia mimi niko na noma buda. Juu ume come through na appreciate sana.
So wali.
Niko na show sato. So Air Force itaweza sana.
Sasa ngoja kwanza, mimi ni baba yako.
Ah,
Am I your father?
Ah.
Why are you speaking like I'm the one who born you?
baba tena.
Am I a person?
Na si umesema unatoa
Unajua hata kama nimekuja kusponsor, lakini because I have sponsored your music. Ya ndovu ni kuu 12,000 ninalipa.
12 na hiyo tatu ya juu hiyo 3,000 ya
12,000 ni
Ni 15,500.
juu ni 15,500.
oh 15,500.
Iko wapi hiyo ya juu?
15.
Na charger ya huyu 200 inakuja
Na chaja huyu. Sasa tena umeshakata hiyo hesabu imerudi 12,000.
Okay.
15,000.
Sumlipe tu kabisa.
15,500.
700.
700.
800.
800. Swali hata kama ni nyinyi. Hii bei inapanda mtu akiuliza.
Ametaka charger.
Okay, 15,800.
900.
Afadhali muninyonge basi. Kwa.
Kwani mimi ni baba yenu, am I your father? Lakini because it is you, ni lazima wakujue.
Nani Mugaka, hebu tuambie unalipa pesa ngapi unalipa kabisa Minnesota?
I will sponsor. Wewe bora mniambie tu studio producer wenu anataka pesa ngapi, it will be easily available.
So hapa ulipi. So hapa ni chips tu unalipa.
So hapa ni chips nalipa na hiyo chacha ndogo. Chips ni pesa ngapi?
Chips ni 5500.
Chips ni 5500. Mungu moja nikienda sana hapa siwachi shilingi 30. Sipiti shilingi 30.
Juu unapika chips.
Sawa sawa. Hapana. Sasa hii kitu mnakuja mnitai chacha.
Unatubeba ufala pia wewe, unatubeba ufala.
Mnakuja mnitai chacha. Kwanza in fact niko na head kuchia cable.
Unatubeba ufala.
Wase acheni ufala. Huyu msee hata hamumjui. Mnakaa madem mnaanza kumwambia mabili zenyu. Huyu msee hajalipa.
Na si
Ameenda.
ameenda.
Aki si mkono ufala. Huyu msee hata hamumjui Shiti.
Lakini amelipa.
Amelipa nini na mnaona ameongea hapa makizungu zake za umbwakni.
Na ametuma so mbili.
Amelipa, ametuma so mbili.
So gani?
Ametuma so mbili.
Ametuma so mbili.
Amjanitisha
Fanya hivi, tubakishie. Tutatupea so.
Tupatie so.
Tupatie so. Tafadhali ubaki na so.
Ubaki na so tafadhali.
Tafadhali.
Tafadhali. Ni nini?
Heshima yako tafadhali.
sina, kujeni mnipige. Mkitaka mkule chips zingine.
Na tutaki chips zingine. Wewe tupatie tu hiyo so.
Hata tupatie.
Sina so.
Nipe so nijipange. Na sasa utalazimisha kukula chips zingine wambo surely.
Sina so. Sasa itabidi mmekula chips zingine juu sina so.
Patie so.
Itabaki mmekula chips zingine, sina so.
Haina shida. Karibu.
Bossman, semaje?
Jambo. Karibu baba.
Eh, jo.
Eh?
Karibu. Kwani anaogopa?
Kwani mko wengi?
How you doing, my?
Eh, bana.
How you doing, my man?
Eh? Eh?
How you doing, my man?
How are you?
You are well?
Yeah.
Ah, thank you.
Eh?
Thank you.
Bossman,
Yes.
Yes.
si nilikushow, siwezi kuangusha hii raundi.
Kuniangusha aje? Ndesh.
Nilikwambia siwezi kuweka chini at no point kwa hii maisha.
Of course, kuniweka chini ni ngumu kwa sababu mimi ni heavyweight, huwezi niweka chini.
Nilikuwa namaanisha kukuangusha kimipango, kimitaratara. Nilikwambia mimi nakupeleka na form. Ikifika ni story ya wasanii buda, mimi hivi mimi na wewe tu
Ah. Ah? Ati? Umeongea nini?
si, story ya wasanii eh.
Ya wasanii. Juzi Abdalla alikuwa hapa. Na nikamwambia Abdalla, by the way, alikuwa ameleta msanii fulani hapa hivi. Sijui anaitwa, sijui ni Wizo Tano. Eh? Na walikuwa hapo wamekuja na kuna promoter alikuwa ametoka Oman. Nikawa connect nao. Wakaenda huko chini nikasikia walipigana, sijui walipigana, na nikasema sitaki maneno ya wasanii. Sijui nyinyi niwaambie mara ngapi, mara 20, mara 100, sitaki maneno ya wasanii. What is the problem with you? Wewe pia Desh, umeingia tena kwa hiyo maneno ya hawa watu.
Lakini azi mi hata ni huruma inanileta bana.
Eh? Huruma gani?
Doctor, wasanii wanaumia,
Eh. Wasanii wanaumia. Hiyo ni kitu tunajua.
wasanii wanaumia buda.
Wasanii wanaumia.
Jana si wametumiwa tao na 200.
Eh?
In fact, kuna kitu ambayo ilinigusa sana moyoni, ilinichoma sana kwa sababu niliona kuna msanii mkubwa, mtu ameimba for over 10 years.
Uh-huh.
Mtu amekuja jana amepost picha ati alilipwa shilingi 3,000 peke yake. Nikajiuliza hata sijui nianzie wapi. How does someone get only 3,000? Sasa nikajiuliza basi, haya wale watu wangu akina Bana Sungusia, akina Mwalimu Ong'eng'o walipata pesa ngapi?
Mm. Kuna makosa kwa wao kupata 3000.
3,000.
Mtu uliimba 15 years ago unapewa 3000 na usemi asante. Si aseme asante.
3,000. Sasa nikajiuliza basi kama huyu,
Ngoja nikuulize Ndesh.
Eh, je,
Unapewa 3000. 3000 Kenya shillings.
eh.
Na umeimba sijui 10 years ago, 15 years ago. Unatumiwa kwa simu. And then unaongea, kwani msanii apewe nini? Msanii wa Kenya ni yani ni I've told you na nakurudilia wewe mtu kutoka Minnesota.
oh no.
Unapata hiyo point ndugu yangu? Hmm?
Mimi hata sasa ndio nikasema since I'm coming back to Kenya on my vacation, wacha nikuje nisalimie hiyo rafiki yangu tuone kama tunaweza kuja kwako kutupatia mawaidha moja mbili tatu ili tuweze kusaidia wasanii.
Yes. Eh.
Since you look like ni kama umekosewa na wasanii, wacha tukuje tuone kama tunaweza kurestructure, kurevisit ili waweze kusaidia.
Aha, ngoja kwa hiyo jitambulishe, nataka kujua unaitwa nani.
Asante sana. Mimi ni kijana mparuparu ambaye ametoka mahali panaitwa Minnesota, all the way from United States of America.
Ah. America. I know Minnesota, America.
Yes. Iko katikati ya pale Massachusetts na Dallas, Texas.
Yes.
In fact, sijawapigia story.
Mm.
Pale Texas kuna mtu alishika simu moja, alipigiwa tu simu moja, Wakisii wote wakamuelewa, tukajua sasa kuanzia leo hapa pataitwa Bosongo City.
Mm. Mm.
That is where I come from.
Ah. Siku Bosongo ni moja hii inakuanga Kisii. Kwani tena kuna Bosongo ya nini?
Yeah.
Eh.
Ehe, sasa hapo ni hiyo ni kama ka head yani ni kama ka department ambapo tumefungua kadogo, kwa sababu kila mtu akiongea, kila mtu anaelewana.
Eh. Mm. Ehe.
Kila mtu anafanya nini? Ana bend that way.
You see, hata ile kitu ambayo nilikuwa nataka sana ni ati unipatie hiyo advice ili niweze tu kujua just one or two advice ile ya kuniambia tu Mosoti, bend this way, ufanye ya wasanii namna hii ili hata mimi niweze kuendelea mbele.
Sasa hiyo bend this way ndo utabend ukienda kwa shimo yako ya wacha nikusaidie kwa kwenda kwa hiyo kaburi yenye unaenda. Sasa sikiliza ndugu yangu, amesema anaitwa nani huyu?
Mosoti.
Mosoti, eh? Labda nikwambie kitu moja. Nataka uandike vitu tatu. Ukitaka kuwa promoter na ukitaka kuinvestor wa wasanii hapa Kenya. Uko na kalamu unaweza andika?
Niko na notepad.
Uko na notepad? Oh, ile ya simu. Fanya hivi ndugu yangu. Kuna points tatu nataka kukupea kusaidia wasanii.
Okay, number one.
Andika number 1. Nunua rungu.
Rungu. Okay.
Number 2, nunua rungu.
Okay.
Number 3, nunua rungu.
Ah, rungu tena.
Tumemaliza ndesha.
Swali. Hebu acha nikuulize.
Unapata?
Yaani saizi wasanii mmewafikisha mali mnawatandika?
Wewe jijazie ndugu yangu.
Eh?
You cannot invest kwa Kenyan artist ukuwe binadamu. Chomoa.
Alafu huwezi hata angusha za vector.
Ah. Vector nini?
Si nisonge hivyo hata maferrari.
Ferrari gani ndugu yangu?
Wow, usijali, hiyo naelewa. Wacha nitamtumia si ile kitu wanataka, ile kitu inaitwa chapa.
Oh, Jaba. Oh, Jaba.
Ile chapa ile muguka. Inakiitwanga chingchong awa. Hiyo masani ya antas. Wacha nimwekee angalau aseme akuserekee na vijana wa
Ah. Bas, jamaa wako ameamua kusort.
Kabisa Mosoti utanisort
Mosoti kutoka Minnesota anakusoti.
kabisa.
Wekelea kijana kitu.
30 ni sawa.
30 what?
30 shillings.
Eh?
30 shillings ama huku kunaenda namna gani? Najua ni wewe ndio umenifundisha kudili na hao wasanii.
Siku nilikufundisha, nimekufundisha lakini sijakufundisha 30 bob ndugu yangu.
We just got started.
Eh, ingia, ingia. Ah, Shiti. Vipi Shiti?
Hey.
Ah? Sema Shiti. Ah?
Niko vizuri sana, karibu msanii.
Ah. Aha.
That is the guy. Ndio huyo ule jamaa. Yule jamaa, there is a guy.
Jamaa gani?
Wakati nilikuja hapa Kenya vacation, nikiwa Weston, this was the guy who was performing. Tukaenda pale Bomas of Kenya, mahali ambapo watu wa kutajika.
Wengi wana celebrate.
Watu wanamjua, watu wanamcelebrate hata kabla waongee kitu chochote.
Eh, kwa na heshima kijana. Eh.
This is the guy. Jambo bwana.
Asante sana.
Ah, huyu jamaa ako na talanta ya kutajika.
Appreciate, tuna appreciate. Tuna appreciate.
Tuna appreciate.
Tuna appreciate.
Nice. Lovely.
Amefanya kazi, tuna appreciate sana.
We, nikuulize kidogo Minnesota, nani Mosoti, Minnesota eh?
Amazing.
Mosoti. Wewe nikuulize Shiti. Tumekuwa na issue na wewe before.
Sure? Sure?
Unajua issue yangu mimi na wewe, nisiongee mbele ya wageni.
Issue gani? Ongea, unajua sisi hapa kuna wanaume ama kuna
Unapata? Wewe nilikwambia ukikuja hapa kwangu lazima unapiga simu, ukikuja hapa kwangu unaniambia, ukikuja hapa kwangu unaandika uko na nani na nani.
na sikukuwa nataka kukuja hapa kwako. Wewe ndio ulinipigia simu.
Mimi ndo nilikupigia simu.
Sasa ukinipigia simu ni sikumbuki ulikuwa na kelele, sisikii kitu yote, hebu nikumbushe.
Unakumbuka nilikwambia nini kwa simu? Nilikwambia Shiti kuja na nataka ukuje peke yako tuongee. Hiyo uko fulani Mau Mau yenye umekuja nao ni gani?
Sikusikia hiyo. Sikusikia huyu ni msanii na si umefurahi ndugu yangu.
Ah, mimi niko sawa. Ile kitu naweza taka tu hapa hata tuonjeshe moja kwa sababu tunamuelewa.
Si uko sawa?
Hapana. Sikiza kwanza kabla huja kuonjesha nini? Kwanza kabla wewe Rasta unaitwa nani?
Anamjua. Huyu anaitwa nani?
Yes.
Unaitwa nani Rasta?
Anamjua, muelezee anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa nani?
Na si ndio huyu anamuelezea jamani, hata mimi sijui, muelezee.
Yeah.
Hata
Huyu
Yes.
mimi acha nikwambie, mimi nimemuona akipita hivi na gari.
Huyu jamaa ametoka Minnesota.
Nimemuona akipita na gari na vile ukaniita nikasema wacha nifanye nini? Wacha nikuje na msanii wake.
mbona mumjui?
Sasa ilikuwa kwa program huko umejua unakuja na msanii na huko nifahamisha unakuja na msanii wake.
Sasa hiyo mimi huko niambia, mimi nimemuona.
Shiti tuweke heshima kwa nyumba yangu tafadhali.
Ndugu yangu.
Okay, ngoja kidogo. Mbona hamumjui? Huyu si yule jamaa wa ndovu ni kuu. Ah, ah, ah. Ni lazima wanijue.
Na appreciate. Na appreciate.
Ah, ah, ah.
Tuna appreciate.
AKU.
Appreciate.
Bwana, hujui jamaa? This is the most amazing talent in Eastern Central Africa.
Hata naweza wagusia moja.
Eh, tuonyeshe moja.
Ah, niko na ingine moja nimetoa, ni kubwa sana, kitu kubwa bado kwa jikoni. Ilikuwa haihitaji haraka ndugu yangu.
Kitu kubwa, unajua mambo mazuri hayahitaji haraka ndugu yangu.
Ilikuwa tutoa saa ngapi?
Umeshai post?
Ah, bado sijapost. Ngoja.
Utapost kwa stories saa 8.
Yeah, saa 8 leo.
Tuende.
Ananiandama, ananiandama sana, ananiandama. Woo! Shetani ananiandama saa 7 ya usiku na ajavaa nini? Suruali. Shetani ananiandama saa 7 ya usiku.
Nani?
Unataka kudance?
Wacha niende pale penye shetani Lucifer anavaa suruali. Wacha ni change nikuje ndugu yangu. Hakuna kazi hapo ndugu yangu.
Hiyo tumekataa. Hiyo hatuijui.
Niko na ingine.
Akona kwani tena umjui jamani?
Hata wachana nao kama Egerton nimekulemea kuimba sasa, tungoje tusikie watu wajabaa suruali.
Niambie ni riasi ile ingine.
Shetani nani andi ama sasa?
Mama saa 7 ya usiku na ajavaa nini?
Suruali.
Shetani ananiandama saa 7 ya usiku na ajavaa nini?
Halo. Ile kitu nimekuja kunotice yenyewe watu hufanana. Unajua kidogo kule dhati yangu. Lakini Mungu ni nani? Anyway.
Twende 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 ndugu yangu.
Anyway.
Nani?
Twende nikusindikize.
Okay.
Shiti narudi. Ningoja hapo.
Minnesota.
Yes.
Check. Hata nipi hata chwani tu.
At 50? At you nigga. Stupid. Nilitani ni ndovu mkuu kumbe ni mchinga kuu. Acha niende hata unaniambukiza ujinga.
Nani wewe?
Lakini ndio umeharibu.
Kuharibu nini? Umenileta wapi hapa?
Haungeimba. Huyu mtu tungekula pesa yake for long.
Hizo ngoma hoja niimba kwa
Kwani umekuwa msanii tena? Haungeimba. Nini ilikuweka kwa nini ilikuweka kwa kuimba imba kwa kuimba imba?
Si ngoma ndio umenipatia huko juu.
Hiyo ni vitu huyu alikuwa ashakufananisha. Tulikula chips yake ya bure. Tumekuja hapa. Hii ni pesa imetoroka.
Alafu budu umeanza kunibeba ufala, si ndio? Eh?
Umeharibu bana.
Ah, umeanza kunibeba ufala.
Yes.
So ndo nakwambia ndugu yangu. Nilikwambia kitu moja ndugu yangu. Mimi maneno ya muziki na artist niliambia na narudianga sijui siku hizi mpaka nimechoka kusema. Nimewachana na maneno ya kusaidia wasanii.
Lakini what do we do?
Eh?
What do we do, mama?
Mimi siingilio maneno. Nilisema maneno ya wasanii nimewachana nayo. Ndugu yangu Mosoti, nimewachana na hiyo maneno.
Now, how tunaweza wasaidia aje shwari?
Sasa wewe ndio useme vile utawasaidia.
Kwa sababu
Mimi nilisema siwezi kuwasaidia. Kabisa, nilisema hiyo maneno ya kusaidia wasanii imeisha.
okay.
Mimi nilishanawa mkono kwa hiyo maneno.
Okay, sikatai.
Yes.
So that hawezi tu kukaa kama ule mtu wa bend this way.
Yes. Wakenya wanadanganywa ndugu yangu. Hakuna celebrity Kenya. Hao ni watu bure kabisa. Hata Ezekiel Mutua alisema ukweli ndugu yangu. Hao watu wanaumia.
Ezekiel,
Ni kama huyu mwingine mwenye sijui anajiita celebrity huyu mwenye roundabout. Unasikia maneno kwa internet?
Kwanza hebu nikuulize, hiyo sio kiki alikuwa na hiyo sio kiki, ni muziki alikuwa anatoa?
Kiki gani? Kiki gani? Kiki gani? Nyang'ao alipigwa rungu akazima.
Aya.
Eh?
Aliandikwa.
Alilimwa.
Ndio maana nikajiuliza kwa nini ana shout, warai, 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 unanipika, unanitandika kwa nini? Nimekukosea wapi? Kijana uko autopilot na umesimama juu ya gari. Unajua mimi nasikia mtu akisijui kichwa maji.
Wewe hauna habari ndugu yangu. Jamaa sijui alifanya nini blogger. Blogger katoka nje.
Ay, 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 ay.
Ndi. Andi.
Discipline.
Miguu chini. Hamba, hamba, hamba. Wenye walikuwa pale walisema alitapika maragwe. Moja na mahindi ngapi?
Mahindi nne baada na
Na maji lita 3. Na anaishi Runda. Na sasa hino mimi nakwambia ndugu yangu, mimi nimeongeleshea wasanii, mimi Cassypool, hey, nimeongeleshea wasanii jameni, mubi sasa hii nimenunua rungu. Msanii akileta ujinga, pigwa rungu anashika adabu.
Fimbo.
Leta kesho.
Ama tuende tu.
Nyi mko serious?
Sasa utasikizwa.
Okay. Oh, unadai aje mzee?
Si nimekwambia kenye iko ni juu umetupata katikati ya session. Nilikuwa namalizia Chali wa Kibira ngoma.
Mbishi hata hodi.
Tulia, naongea na msee mmoja, tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Nani?
Tulia,
Naongea na msee mmoja.
Na tulia tu kwanza.
tulia bro. Tulia tu.
Tulia, relax.
So kenye iko ni
Si lazima uimbe leo.
Okay.
Tuende tu.
Okay, sawa.
so tutakusikiza alafu
Kwani lazima usikizwe tu ama lazima usikizwe?
Wacha nikam kesho.
Acha tu tukuje kesho.
Ka unaweza imba unaacha idea hapa.
nyinyi wote mko serious nini?
Acha tu tukuje kesho.
Ka unaweza imba basi mic ndio hii una freestyle.
Okay.
Ebu.
Ama tu freestyle producer kusikie bila
Sawa, freestyle.
Hebu freestyle tukusikie kwanza ndo tujue.
mic.
Sinike basi beat.
Unaweza try na hii?
Hebu twende. Okay.
Acha ngoja kiasi ndio kusikia fiti.
Okay. Aha. Whoop. Shetani ananiandama saa 7 ya usiku na ajavaa nini?
Suruali.
Suruali.
Shetani ananiandama saa 7 ya usiku na hajavaa nini?
Suruali.
Shetani ananiandama saa 7 ya usiku na hajavaa nini?
Cheki du hivi.
Suruali.
Kam kiasi.
Eh?
Kam kiasi.
Kwa nini?
Oh, nisha qualify. Yani nime qualify.
Eh?
Kwa nini?
Nime qualify.
Cheki kesho, we kam kesho utapitia hapo kwa reception, nitaacha ripoti yako hapo.
Sasa
Kam hivi, kuja hivi.
Simtupatie hata fare basi ni nini?
Kam hivi, kam hivi.
Unaniharibia session, unaimba ufala wewe, ishia bana.
Hizi ni unaleta hapa bana.
Eh, bro, hani kina nani?
Manzenyo nakwambia kuna watu na viatu. Anyway, hebu unasema nilikuwa nakushow sasa unaona hiyo place yenye umewachia na feel ukiextend kiasi tu ikuwe kama 12 bars.
Mpaka
Hiyo ni killer. Chorus tunaunda tu saa hii saa hii.
ameniharibia mpaka mood, lakini bana hata
Ah, hizo acha nikupampie juu kidogo manze irudishe hype. Eh? Twende tena, twende twende.
je, twende.
Nipe sauti nikusikie. Aha.
Charlie player madem kila area. Madem kila area, niko kwa mat naenda Kiserian. Madem kila area, niko Rongai, mara niko Buru. Madem kila area, Charlie player madem kila area, niko kwa mat naenda Kiserian. Charlie player madem kila area, niko kwa mat naenda Rongai. Charlie player madem kila area.
niulize, mlikuwa mmesema
Buda wezi ingia hivyo, si unanoka hata.
umetuambia turudi kesho. Ni kesho saa ngapi?
Leo si kesho.
Ndio unauliza kesho saa ngapi?
Hii ni session bro.
Mtapewa ripoti huko chini.
Nyinyi ndio wale maproducer ready sana anapiganga.
Msanii wako hana hata jina bana.
Huyu jamaa ametoka wapi? Hao ni wale madingo studio ni.
Nyishieni bana. Madem kila area, niko kwa mat naenda Kiserian. Charlie player madem kila area. Madem kila area, Charlie player madem kila area. Ficha dem wako ukiniona area.
Manzi player machali kila area. Manzi player machali kila area. Manzi player machali kila area. Ukiwa na chali yako mfiche.